Kitu ujui. Na sasa ni kama nataka niwafungulie file, acha nifungue file saa hii. Unaona ghasia. Sawa? Na kitu ya kwanza nataka mwende mmwambie hivi, ilibidi niroge ndio ajue vile ataimba. Sawa? Ilibidi ni support morio wake, naongelea saa Toxic. Ndio amsupport. Na ilibidi tumshikilie, tumpatie studio time ndio aweze kuimba. Fala hakuna kitu anaweza jifanyia akiwa peke yake, sawa? Hakuna. Hakuna. Acha niwafungulie file, watu wanajaribu kusema na dandia career, sijai dandia career. Na kila kitu yenye mimi hushika you turn into gold, you badilika na inaenda. Labda mambo yangu ndio iendagi sana, lakini kila mtu mwenye mufanya mboka na yuenda. Yuenda. Kama mjui, mimi ndo nilikuja na Toxic. Acha niwafungulie file. Sasa kila mtu anaimba under the influence ya Toxic. Sawa? Mimi unaona Kayole, sijui ni msanii mgani wa Kayole, sijapiga shughuli ne, nimesimama na wasanii wote wa area. Tangu enzi za Yano Ranking. Tukatoa doba inaitwa Kazoze. Kazoze kuna watu wale watu wa, unajua wale mavijana ocha. Wale wa nikajaba, yeah, nikajaba na sidai kukatema. Wakakuja wakaimba Kazoze, yao ikaenda, yangu ikabaki. But influence ilitoka wapi? Kwangu. Sawa? Ilitoka kwangu. Ufala. Mimi Toxic alishikanisha Kapichiedha na Beatkid. Sawa? Alishikanisha Kapichiedha na Beatkid. Unasikia, unacheki? Mimi tukamkaribisha studio. Fala hauna studio, mwanaume mzima wewe una studio, wewe hata hujui, wewe unajua tulikupatia studio time. Unajua si rahisi upate msichana kupatia studio time na ulipi. Haujailipa hata token ya chwani ndio uroge ndio utoe doba moja. Mimi nimekuwa naye hapo kutoa doba ya kwanza hadi ya mwisho. Si ati ni kila kitu ulikuwa unadhani. Buda, style yenye unaimba nayo, sauti yenye unaimba nayo, yote ni mimi. Endeni msikie doba za kijana na msikize doba zangu kuanzia enzi yenye nilianza kuimba, enzi za Oyole. Hakuna kitu mpya unasema. Zote ni zenye mimi nimefikiria, hakuna kitu mpya. Buda, saa hii tumekuwa naye studio, mimi na Kapo. Tumekaa chini peke yetu. Mimi ndo nimebook hiyo session. Na hiyo siku ilikuwa ni siku yenu. Hii ni doba yenu. Nilikupatia, niko na doba mbili na cheki na ukicheza hebu nyamazisha hii shit. Hii si doba ya kwanza tuko na doba kadhaa. Sawa? Na kama unataka kunitumia vibaya buda, hapana. Mimi si fala. Nimesaidia wase wengi sana. Wewe umekuja na wivu. Wewe umekuja na wivu. Mimi ndo nimeshikilia msanii wa Kayole ametoka, Toxic ameenda, sasa kijana alihamadi ghetto. Wewe ulikuwa unakuja unaniambia vile Toxic amekuachilia, kumbe mjamaa alikuwa anatafuta dondo ya kuja kushikilie. Buda, ona, hakuna vile utanipima, hakuna vile utanipima. Nilibook session tukaingia naye na Kapo, na tukakaa chini. Nikafikiria hapo na wewe. Vitu unaona karibu 60, sema 60% ya doba ni mimi. Ni mimi. Buda, ilibidi nianze kuroga ndio ujue vile utaimba. Mtu yote amekaa na mimi studio anajua vile na work. Na siekagi maroho. Ningekuwa naeka maroho hakuna mtu ningewahi saidia. Vitu mingi zimetokea juu yangu. Labda mambo yangu, hata alafu hata nikushow, kutangulia sio kufika best yangu. Sioni ati juu uko na mita, mimi sina. Ati saa mimi ni fala zi buda. Sijai choka, nimekaa kwa hii game for almost 10 years, sawa? Almost 10 years. Na bado naendelea. Sijai choka. Siku hizi naona unatulia na mabuda. Hebu angalia hapo, hakuna mtu yake ilijipa na one day. Akina virusi, akina wakadinali, au ni mabuda na watu wanaweza midi nao nisikie Kenya Adu anasema. Juu mimi niliwapata kwa game na sikupata kama wamemake. Sasa ni watu mambo yao inaenda fiti. Wewe umeshikiliwa na watu wawili watatu. Ulitoka kwa studio yote, sasa uko kwa studio nyingine huko hakuna kitu unalipa, unashikiliwa na acha nikwambie hakuna kitu ya free. Wewe kuna kitu unaweza jifanyia best yangu, lazima ushikiliwe mkono. Mimi nimesurvive for almost 10 years peke yangu. Na nakula hiyo muziki, nalala na hiyo muziki. Sawa? Sijaanza juzi. So mimi hata usiwahi jaribu kuni address ama kuniambia nini. Na sasa najua hata huwezi bonga, juu unajua nini umedu. Huwezi bonga, unajua nini umefanya. Cheki, tuko na doba ingine. Wewe unataka kunitumia vibaya. Naweza amua pia mimi nikutumie vibaya best yangu. Naweza amua pia mimi nikutumie vibaya. Bonga kitu ujui.
Na sasa ni kama nataka niwafungulie file, acha nifungue file saa hii. Unaona ghasia. Sawa? Na kitu ya kwanza nataka mwende mmwambie hivi, ilibidi niroge ndio ajue vile ataimba. Sawa? Ilibidi ni support morio wake, naongelea saa Toxic. Ndio amsupport. Na ilibidi tumshikilie, tumpatie studio time ndio aweze kuimba. Fala hakuna kitu anaweza jifanyia akiwa peke yake, sawa? Hakuna. Hakuna. Acha niwafungulie file, watu wanajaribu kusema na dandia career, sijai dandia career. Na kila kitu yenye mimi hushika you turn into gold, you badilika na inaenda. Labda mambo yangu ndio iendagi sana, lakini kila mtu mwenye mufanya mboka na yuenda. Yuenda. Kama mjui, mimi ndo nilikuja na Toxic. Acha niwafungulie file. Sasa kila mtu anaimba under the influence ya Toxic. Sawa? Mimi unaona Kayole, sijui ni